Okay, leo naenda kuelezea hapa mzigo ambao unakwenda kwa jina la Honor Student. Mimi naitwa Pyugo MC, man himself, man from the series, mama na mimi mwanzo mpaka pale panapoitwa mwisho, au sio mwanangu? Mzigo unaanzia ndani ya mji mdogo uliopo nchini Japani huko. Tunatambulishwa ndani hii hapa shule. Mwisho siku tunatambulishwa hawa watu hapa. Kuna mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa hana akili hata moja hapo katikati. Anakwenda kwa jina la Miyamoto Asuka. Mwalimu alikuwa anarudishia testi zao mara baada ya kumaliza kufanya mtihani hapo katikati. Mwisho siku tunaambiwa kwamba Miyamoto Asuka hana akili hata moja licha ya kwamba ni mcheshi kupita maelezo. Mtihani hata uwe vipi, yeye lazima apate sifuri. Na huyu dogo janja alikuwa na rafiki yake anayekwenda kwa jina la Yoshida, ni boyfriend wake huyu. Huwa anamtania sana akidai ya kwamba sifuri ni namba yake ya bahati. Na muda huu hapa mara baada ya kumaliza kugawiwa mtihani ni muda wa mtihani mwingine kabisa, ambapo mtihani huu hapa unafanyika kwa muda huu hapa. Asuka akawa amegawiwa mtihani wake na mwisho anatakiwa kuanza kufanya huo mtihani. Swali la kwanza lilikuwa linamhitaji ajibu sehemu ambayo unaenda kutoa wishes, unatoa coin au unatoa sarafu ya aina yoyote ile, kisha itakupa wishes kulingana na ombi lako au nini unachokitaka. Dogo janja akafikiria sana na jibu alikuwa alijui, akaamua kutaja mji wa karibu karibu na eneo ambao wao wapo, kaandika Gachuma. Alipoandika tu ikatokea moto fulani upande ule wa pili, lakini mwisho siku tunaonyeshwa kabisa katikati ya mji kuna eneo moja ambalo lilikuwa limegawanyika wakati huo hapa, kisha kuna kichochoro kizito kikaota miti mingi sana yani. Mara baada ya kumaliza mtihani siku iliyofuata wakawa wameifunga safari kwenda zao shuleni tena, Yoshida akiwa pamoja na Asuka wakafika mpaka pale ambapo msitu ulijitengeneza upya. Hata wao wanashangaa hichi kitu kimetokea wapi, wakachungulia sana na mwisho siku ikabidi waingie humo kwa ajili ya kupeleleza ni nini hiki. Wakatembea sana mpaka kufikia mitaa hii hapa, wakaona mbona pako wazi maeneo haya hapa, nini ambacho kilikuwa kinaendelea hapa katikati. Mwisho wakagundua kwamba ni eneo la kutolea wishes hapa, wanatakiwa kuweka coin ya aina yoyote ile na kutoa wishes au ombi lolote ambao wao wanalitaka. Baada ya kuweka coin, Asuka akasema ya kwamba anahitaji kwenye testi inayofuata apate zaidi ya 100. Kisha wawili hapo wakajibeba mpaka kurudi zao mpaka shuleni huko, wakapokea mitihani yao na matokeo ni mabaya kupita maelezo. Asuka hajapata 100 kama alivyoomba, kapata 5. Kisha kabaki yeye mwenyewe akiwa anasema ya kwamba ile sehemu ya wishes ni ya uongo. Na siku iliyofuata wakawa na mtihani mwingine wa siasa. Leo hii hapa swali la kwanza lilikuwa linauliza, je, ni nani ni waziri mkuu wa hii nchi? He, huyu dogo janja Asuka hata hili swali alijui kabisa, na hakutaka kuacha mtihani ukiwa wazi kabisa asijibu kitu chochote. Hivyo kwenye hili swali akaamua kuandika jina la mpenzi wake Yoshida, na majibu mengine yote akaacha wazi yani. Majibu yote ni ya siasa siasa tu. Na mara baada ya kumaliza mtihani, muda wa shule kwa umeisha, Asuka akambeba Yoshida na kurudi zao mpaka nyumbani huko. Mara baada ya kufika nyumbani wanasikia kelele tu, mama baba wanafokeana sana yani. Baba ni mfanya biashara, biashara yake ni ngumu, haikui kabisa yani. Mama naye ni mtu fulani hivi ambaye ana mchepuko wake nje huko, kitu ambacho kinasababisha ugomvi mkubwa katika hii familia. Mwisho akaangalia sana kisha akamwambia Yoshida, hebu achana nao tuondoke zetu sisi. Wakaenda zao ndani huko. Na kipindi wanapita huko kwenda zao chumbani, Yoshida akaona kabisa kuna plate ambazo zilikuwa wazi, kitu ambacho kinaashiria kwenye huu mlango kuna mtu anaishi humo ndani. Na tunagundua kwamba humu ndani kuna mwamba mmoja huyu yuko huku ndani kajifungia, ni kaka yake Asuka huyu. Anakwenda kwa jina la Keisuke. Alikuwaga na akili sana huko shuleni yani. Lakini kuna mmoja kati ya mtihani ulikuja ukamchapa sana na akafeli, kitu ambacho kikampoteza uvumilivu wake na matumaini yake, akajiona ni mtu mpweke sana na aibu kubwa ambayo ilikuwa imemtawala hapo mjini. Hivyo akaamua kujifungiaga huku ndani, hataki kutoka tena yani. Kwa nini yeye kafeli? Na toka ajifungie humu ndani hahitaji kuongea na mtu yeyote yani. Yeye anakulaga tu, aongei, afanyi kitu chochote na hataki kutoka, anachezaga tu magame. Na mwisho siku hapa wakaendelea na utani utani, Yoshida pamoja na huyu Asuka wanataniana kuhusiana na kaka yake ambaye amejifungia kule ndani. Lakini mwisho siku kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya Asuka, kwa nini kaka yake kajifungia sijui nini, Yoshida akaamua kumwambia hebu acha niende supermarket kwa ajili ya kuchukua vitu ili nikufurahishe kidogo, au sio? Okay, akaenda zake supermarket huko. Upande wa pili huku mwalimu wake alikuwa anaendelea kusahisha mitihani huku. Kisha tunaendelea kwenye sehemu moja hapa, sehemu ya kutoa wishes, tukaona mwanga mkali sana umewaka na pepa yake naye ikawaka huku. Kisha mwisho siku upande wa pili huku Asuka alikuwa amesubiri sana, lakini Yoshida alikuwa arudi na hizo zawadi kutoka supermarket. Akapiga simu kwa ajili ya kuuliza nini kimemkuta, lakini alipopokea simu akasikia mwamba anasema kwamba samahani, niko busy na shughuli kwa sasa, siwezi kupokea simu yako kwa muda huu, nipigie baadaye. Lakini maana baada ya kukata hii simu akapokea SMS kutoka kwa rafiki yake anayesoma naye huko, akaambiwa ya kwamba Yoshida boyfriend wako yupo kwenye matatizo mazito. Kisha akapewa na linki aingie kuangalia hiyo taarifa. Akaangalia hiyo linki, inafahamika ya kwamba Yoshida amechaguliwa kuwa waziri mkuu wa nchi yao nchini Japan, na mlo huu alikuwa anaendelea kutoa speech yake kama waziri mkuu mpya, na interview nyingi sana ameshazifanya kwenye mitandao ya kijamii, kila sehemu kote kuna discussion ya huyu waziri mkuu mpya aliyechaguliwa kwa sasa. Hii kitu ikamwacha na wasiwasi mkubwa ya Asuka, akawa anafikiria kivipi boyfriend wake awe waziri mkuu wa nchi. Akawaza sana mpaka siku iliyofuata aliyojibeba kufika mpaka shuleni huko. Kitendo tu cha kwenda supermarket awe waziri mkuu, haiwezekani. Kisha wakati huu hii habari ikawa imeambatana na habari zingine, viongozi, marais, mawaziri.
Kutoka kwenye nchi zingine wamepotea na waonekani wapi walipo. Wakati huu mwalimu alikuwa ameleta mitihani yake tayari amemaliza kuisahisha, akampa Asuka mtihani wake na kumpa hongera nzito, unajitahidi kwa sasa, endelea na moyo huo huo. Hey, Asuka anapokea mtihani amepata 100. Anaangalia majibu, amejibu swali moja tu. Waziri mkuu wa nchi ni nani? Aliandika Yoshida. Kwa nini? Mbona itakiwa nikose hata hili swali? Na sehemu zingine ameacha wazi. Ndipo anakuja akili ya kwamba sehemu aliyoandika Yoshida ukweli ni kwamba kawa waziri mkuu wa nchi kweli. He, hii kitu ikamchanganya. Na sehemu alizoacha wazi ndo taarifa zinazoendelea kusambaa mpaka sasa. Marais sijui akina nani wamepotea hapo nchini, hawaeleweki wapi ambapo walipo. Hivyo basi nchi zote zinafikiria kutafuta marais wengine. Kisha akahisi ya kwamba ile sehemu ya kuombea maombi imempa maombi yake ambavyo yeye aliomba, lakini imempa kwa njia tofauti tofauti yeye alivyoomba. Hivyo basi kwa sasa dunia nzima na ulimwengu wote utabadilika kwa sababu ya majibu yake tu. Kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa na kurudisha ulimwengu kwenye hali ya kawaida, akahitaji kuhakikisha kwamba anajibu majibu sahihi kwenye mtihani wake. Basi akagugo majibu sahihi na marais wa nchi sahihi kabisa yani. Na akapata majibu na kuyajaza kwenye mitihani yake, akamkata Yoshida, akaandika waziri mkuu wa nchi aliyekuwa wa kweli, kisha akaandika na kujaza majina ya nchi zingine zote ambapo marais walipotea. Kweli bana, plani yake ilifanya kazi. Dakika hizo hizo mbele Yoshida akawa anakuja amechoka sana hapa, analia tu, amefukuzwa kazi ndani ya sekunde kadhaa tu toka achaguliwe kuwa waziri mkuu, kashatubuliwa. Na marais wote ambao walikuwa wamepotea wakaanza kupatikana kwa sasa. Na muda wa mtihani mwingine ukawa umefika, lakini kwa sasa ni mtihani wa hesabu na hakuna kitu kitaenda tofauti kwa sababu mtihani wa hesabu hauna madhara. Anahisi ya kwamba labda mtihani wenye madhara unaohusu watu tu. Hivyo basi kwenye mtihani wa hesabu akajaza ovyo ovyo tu kama kawaida. Na muda huu Asuka pamoja na Yoshida wakawa wameonana mitaa hii hapa. Kisha akamhadisia kila kitu. Oya, nimetimuliwa huko kwenye ofisi za waziri mkuu kama mbwa yani. Kwa Asuka kabidi amtulize chini na kuanza kumwambia kwamba nahitaji nikwambie ukweli, kwa nini ulikuwa waziri. Akamwambia mimi nina nguvu za ajabu na ndio hizo nguvu zimesababisha wewe ukawa waziri. Kila jibu nitalolijibu ndio linakuwa hivyo hivyo. Kisha Yoshida akasema sio kweli bwana. Kisha akasema kwamba okay, ngoja niandike kitu kwa ajili ya kukuthibitishia. Lakini kabla hajamaliza kuandika hicho kitu, akaona mnara hapo mjini umeanza kunengua bwana, unaenda kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Akakumbuka okay, kuna jibu alijaza kwenye jibu la ajabu sana kwenye swali la hesabu. Basi ikabidi wapige mahesabu kwa haraka haraka, kisha wajibebe kwenda kwenye ofisi za mwalimu huko kwa ajili ya kusahihisha jibu ambalo walijibu ambalo sio sahihi, lililosababisha mnara hapo mjini uanze kuyumba yumba. Wakafika ofisini wakasahihisha huo mtihani, kisha wakaweka majibu sahihi. Kisha mwisho wa siku wakafanya mnara ukasimama na kurudi kwenye hali ya kawaida. Taarifa zote huko mjini zikawa zinasambaa. Habari inasema ya kwamba mnara unanengua na hakuna mtu anayejua mnara unanengua kwa nini. Hayo yamejiri hapo mjini. Mara baada ya kumaliza kutoa hilo suluhisho, Asuka na Yoshida wakajibeba moja kwa moja na kurudi zao mpaka nyumbani. Wakajibeba kwa ajili ya kwenda kwenye ile sehemu mtaani ya kutoa wishes. Lakini walipofika ile sehemu hawakukuta ipo tena, imepotea, lakini hawaijui jina. Inaitwaje ile sehemu? Mbona haipo tena? Hii hali ambayo anayo Asuka, aliombaga ile sehemu ya wishes awe anapata 100 100 kila sehemu ambayo yeye atakuwepo. Na kitendo cha yeye kuomba awe anapata 100 100 kila mtihani, ndo kila mjibu ambalo atalijibu lazima liwe sahihi ili mradi yeye apate 100. Hata kama amejibu uongo, basi hilo jibu litakuwa ni jibu sahihi. Basi wakafikiria sana namna gani wanaweza kurudisha uwezo wa kawaida ili kuisave dunia, sababu Asuka hana akili, atajibu kila kitu kwenye jibu la uongo na atasababisha dunia itaingia kwenye hali mbaya sana yani. Kwa mfano aambiwe vita ya dunia ilitokea lini, aandike mwaka 2025. Inamaanisha tukiamka kesho tu tunakuta mabomu nje ya nyumba yani. Nuclear zinalipuka kupita maelezo. Hivyo basi wakapambana sana na kufikiria, wakaona njia sahihi ni kumfanya Asuka asome sana, asome kupita maelezo ili kila mtihani ajibu jibu sahihi ili mambo yasibadilike kabisa yani. Hivyo basi akaanza kusoma jioni ya leo, akakusanya vitabu, akaanza kusoma, lakini kabla hajamaliza sentensi hata ya kwanza akasinzia tu. Siku iliyofuata kama kawaida yani, Asuka na Yoshida hawa hapa wanamvizia mwalimu amalize kusahisha mtihani na waende kuurekebisha. Wakashangaa sana, mwalimu amemaliza kusahisha, wampata 100. Hey, mbona majibu niliandika uongo, kwa nini nimepata 100? Lakini mwisho siku akaona hamna noma. Walipofika huku nyumbani, wamemaliza kuangalia hayo mitikasi, wakamkuta babake anafurahi kupita maelezo huku nyumbani yani. Fulani ya kutosha, oe oe oe, mwanangu mwanangu. Hey, akajiuliza maswali mengi, lakini mwisho wake akamwambia ya kwamba biashara yangu ya maji inakuwa kupita maelezo, watu wananunua maji kupita maelezo, yaani nimepiga pesa wewe. Dogo Janja akakumbuka swali la kwanza kwenye mtihani lilikuweje? Aliulizwa kitu gani kinasababisha mtu anakuwa na nishati kwenye mwili wake. Yeye aliandika maji ya kampuni kutoka kwenye kampuni ya baba yake. Hiyo basi akaifanya kampuni ya babake ikaanza kuuza sana maji yale kupita maelezo yani. Huko mtaani ni biashara inaenda kupita maelezo.
na ndio kitu kinachosababisha babake amefurahi. Akafikiria kwenda kuibadilisha jibu, ila akaona kwa sababu baba akafurahi hakuna haja ya mimi kubadilisha hilo jibu, acha baba aendelee kufurahi tu. Lakini baadaye jioni, taarifa ya habari tena kama kawaida inadai ya kwamba huko duniani watu wanagombana kupita maelezo, vita zinaendelea kwenye familia, watu wanang'ang'aniana maji kutoka kwenye kampuni ya babake mzazi. Sasa kama maji yanasababisha matatizo mtaani, tutasababishaje matatizo? Hiyo basi huyu Dogo Janja pia hapa anahitaji kwenda kufanya suluhisho kwa ajili ya kumaliza hili tatizo. Akajibeba na kwenda kusahihisha ule mtihani wake na kurudisha dunia kwenye hali ya kawaida tena. Maji ya babake akarudi kwenye biashara ya kawaida tena, hayang'ang'aniwi tena hapo mjini. Lakini alipokuwa ameketi hapo mara baada ya kumaliza kusolve hiyo kesi ya maji, akapata idea mpya. Babake na mamake kila siku wanagombana kwa sababu ya mchepuko wa mamake. Okay, nitafanya nini ili kumuondoa mchepuko wa mama? Hivyo basi kwenye mtihani uliofuata Dogo Janja aliulizwa swali moja hapa. Je, ni nani ambaye anajiandaa kwa ajili ya kwenda nje ya dunia huko? Akaamua kuandika jina la mpenzi au mchepuko wa mama yake hapa. Na siku iliyofuata jioni akapokea taarifa, mchepuko wa mama yake amejitolea kwenda nje ya dunia. Kuna mtu kajitolea kwenda nje ya dunia na yuko tayari kujibeba kwenda kuangalia nje ya dunia kuna nini huko katika sayari za Venus pamoja na Jupiter. Mamake mzazi alilia sana, lakini hakuwa na namna. Hivyo wazo lililobaki ni kuamua kutulia na familia yake, kuifanya familia yake iishi kwa amani tu kwa sasa. Mpenzi wake aliyekuwa anasababisha ugomvi hayupo tena katika familia yake kwa sasa. Hivyo basi familia yake ndio kitu special kupita kitu chochote, na akaanza kufocus na familia yake na mumewe tu, na familia yake ikarudi kwenye hali ya kawaida na furaha ya kutosha, kitu ambacho kilimfurahisha sana Asuka. Sasa kwa sasa familia ina amani, ila tatizo lililosalia kwenye hii familia ni moja tu, kakake na Asuka aliyejifungia huko ndani na hataki kutoka. Lakini kwenye mtihani uliofuata akaamua kuandika jibu, kaka atatoka nje. Lakini tunajiuliza, ameandika hili jibu aliulizwa swali gani? Huenda akaulizwa swali lolote lile, kaamua kuandika jibu lolote lile na jibu lisiloendana na swali alilouliza. Mpango huu haukufanya kazi. Kesho kulipofika kakake hakutoka nje kabisa, lakini kitu kilichobadilika ni kwamba baba yake aliingia ndani kwa kakake kwa kufosi na akaanza kumtukana sana kakake, akimwambia atoke nje, acha upumbavu, kufeli shule sio kufeli maisha, acha ujinga, toka nje wewe. Akamfokea na kumpiga sana yani. Hivyo basi mwisho siku Asuka akaona basi bwana, lile jambo limepelekea tu matatizo. Hivyo basi huenda nguvu zake zinafanya kazi kwa muda tu na kuna muda hazifanyi kazi, kwa sababu familia yake imeingia tena kwenye ugomvi mwingine yani, na bado imepelekea kakake asitoke nje kabisa yani, na kwa sasa atoki nje na ana hasira zilizoongezeka zaidi. Basi akaamua kutengeneza jitihada zake binafsi za kuhakikisha ya kwamba anamtoa nje kaka yake. Akaamua kusoma, akawa anasoma sana yani, na kwa sasa anasomea nje ya chumba cha kakake kuhakikisha kwamba kakake anamsikia kipindi akiwa anasoma hapa. Akawa anasababisha makosa mengi yani, akaanza kukariri, akisema moja jumlisha moja, akiangalia kwenye kitabu anasema mbili, lakini akiinua kichwa peke yake bila kuangalia kitabu, moja jumlisha moja hivi ni ngapi vile? Ni tatu au ni nne? Ilikuwa mbili au tatu. Kakake akawa anakereka sana kumsikia mdogo wake anakosea huko nje ya chumba, lakini hakuhitaji kumsahihisha. Alitamani sana kumsahihisha lakini hakumsahihisha. Lakini siku iliyofuata tena, kipindi anaendelea kusoma, Asuka hakukata tamaa, anasoma sana, lakini alipofika kwenye swali moja la hesabu gumu kupita maelezo, akawa anafikiria hili naliruka bwana, swali gani hili? Lakini Keisuke akaongea kwa mara ya kwanza na mdogo wake kiutaratibu sana yani, kisha akamfundisha namna gani anaweza kuisolve hilo swali, kwa sababu alipewa maelekezo na kakake kwa utaratibu mkubwa, na kakake ni genius wa haya mambo. Asuka aliamua kusolve ile swali kwa utulivu na akalielewa sana yani, na akaendelea kusoma kupita maelezo. Akaona kakake anaongea nikisoma akasoma sana, akaongeza juhudi kwenye masomo yake, akawa anasoma sana. Basi mwisho wa siku akaanza kusoma na kakake, akawa anafurahia sana kakake kuongea na yeye. Na baba yake upande wa pili naye akaanza kujisomea vitabu vya biashara kwa ajili ya kukuza biashara yake. Kwa upande wa mamake, mamake akaamua kudelete namba ya mpenzi wake wa zamani yule mchepuke, akadelete SMS zote za my love love na makopa hapo, kisha akafuta na namba, akamblock pia na kuendelea kutuliza focus yake kwa familia tu. Wiki kadhaa mbele, Asuka kwenye mtihani uliofuata akapata 100 na majibu aliyojibu ni majibu ya ukweli kabisa. Hivyo duniani hakuna kitu kilichobadilika. Basi mwisho siku akakimbia sana mpaka kwa kakake Keisuke huko, akampa taarifa ya kwamba amepata 100 kwenye mtihani wake. Anashukuru sana kakake amemsaidia. Nifungulie kaka nikuoneshe huu mtihani, nifungulie kaka, nifungulie. Lakini kakake Keisuke akakataa kabisa kumfungulia mlango Dogo Janja. Basi mwisho siku Dogo Janja akawa amehuzunika sana na akaendelea tu na kuimaliza siku, na asubuhi kuliko kucha wakawa wanaendelea kunywa chai hapa. Familia imeketi. Wakashangaa sana kumuona Keisuke ametoka nje siku ya leo. Keisuke za asubuhi ametusalimia. Akuishia hapo, Keisuke akaomba mpaka msamaha.
Naomba mnisamehe kwa mambo mabaya ambayo nilikuwa nayafanya na jeuri ambazo nilikuwa nazifanya. Kuanzia sasa nahitaji kuongeza jitihada kwenye maisha. Sitajifungia tena ndani peke yangu wala sitaonyesha jeuri nyingine, na sihitaji kukata tamaa. Naahidi nitafanya vyema tena. Siku iliyofuata Asuke pamoja na mpenzi wake Yoshida walikuwa wanaendelea kutembea huko barabarani, lakini wakawa wamekutana na mtihani wao wa zamani sana ambao Asuke aliupokeaga siku ya kwanza ile. Akautazama mtihani, alikuwa amefeli sana, alipataga 5, hivyo aliutupa huko njiani. Akauangalia, alikuwa ameuchana kabisa. Akaamua kuunganisha huu mtihani. Alipounganisha huu mtihani, kuna sehemu ikajitengeneza hapa pembeni yao. Ndipo akagundua kwamba walipoandikaga lile jibu ndio lililosababisha hii sehemu ya wishes ikajitengeneza. Wakaingia tena humu ndani. Na basi mwisho wa siku madogo janja wakaingia ndani mpaka sehemu ya wishes huko, wakaomba sana. Tunaomba kila kitu kirudi kama kawaida. Naomba lile ombi la mimi nipate mahela mengi mamia kwenye mitihani. Hapana, lisiwe hivyo bwana. Nahitaji niishi maisha tu ya kawaida. Mambo yasiyo yanaharibika huko duniani. Nikawageuza marais wasiwepo kwenye nchi zao. Hapana. Lakini walipomaliza maombi wakashangaa sana, hakuna kitu kilichobadilika wala hakuna majibu waliyopata kwa muda huo. Hivyo basi mwisho wa siku akaamua kuifunga safari na kufika zao mpaka shuleni huko. Walipofika shuleni, mwalimu akawapa mtihani mwingine tena. Huu mtihani ulikuwa ni wa jiografia. Ulikuwa unaeleza kuhusu maswali ya kijiografia tu na jiografia ya dunia kiujumla. Asuke mara baada ya kupewa mtihani huko akiwa na stress za kutosha, akakumbuka kwamba ombi la kwanza aliliomba mara baada ya kutoa sarafu na akapewa lile ombi la kuhakikisha kwamba kila jibu analolijibu linakuwa sahihi na kuwa 100. Basi mwisho wa siku akaamua tena kuibeba coin na kurudi kule tena. Akamaliza mtihani haraka haraka kisha akaondoka hapo kwa ajili ya kwenda kule kutoa sarafu, ili mradi tu kila jibu atakalojibu liwe kwenye hali ya kawaida lisigeuze dunia. Mara baada ya kufika pale, coin ilikuwa mbali sana. Akaamua kuitoa kwa ajili ya kurudisha maombi yake yawe kawaida. Akatumia fimbo fulani hivi akapambana sana kuitoa. Kabla hajaitoa, upande huu hapa nyumbani, tunageuza upande huu hapa nyumbani. Keisuke na familia yake huko wanaendelea kudiskasi maisha yao yatakuweje, maisha ya baadaye na mustakabali mzima kuhusiana na maisha ya udogo janja. Na kipindi wanaendelea na hizi discussion hapa, furaha ilirudi kama kawaida. Mamake akaomba msamaha kwa familia yake kisha akamwambia mumewe amsamehe kwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Familia imerudi kwenye hali ya kawaida, tutaishi kwa upendo vile vile. Kisha mwisho wa siku upande huu hapa wa pili tunamwona mwalimu wa Asuke anaendelea kusahihisha mitihani ya wanafunzi. Alipofika kwenye mtihani wa Asuke, Asuke alikuwa amepata 100. Kama kawaida. Kwa nini kapata zote? Tunageuza tena upande huu hapa wa pili. Asuke anaendelea kuvuta ile shilingi na shilingi inarudi tena chini, imeanguka. Ilipoanguka tu mwanga mkali ukatokea hapo. Na ile koini ikawaka. Na hakuna mtu alikuwepo mbele ya hiyo sehemu ya kuongea maombi kwa sekunde kadhaa mbele. Kisha mwisho siku tunaonyeshwa kwamba sio sehemu hiyo tu, hata mtaa wao mzima hauna mtu. Sio mtaa tu, hata mji mzima pia hauna mtu. Sio mji tu, mkoani hakuna mtu yoyote aliyepo. Nchi nzima haikuwa na mtu yoyote. Kisha dunia nzima pia ilikuwa haina mtu hata mmoja, kupo kimya kupita maelezo. Kwa nini sasa imekuwa hivi? Kisha tunaonyeshwa mtihani wa Asuke. Mwishoni kabisa hakujibu swali la mwisho ambapo alikuwa ameulizwa kwamba ni sehemu gani duniani ina watu wengi kupita maelezo. Hakujibu kitu. Hivyo kwa sababu hakujibu kitu, hivyo basi duniani hakuna watu kabisa, kama vile ambavyo yeye aliacha wazi ili jibu. Na ndipo tunaambiwa kwamba hii ndio sababu iliyosababisha duniani hakuna watu tena. Na huu ndio na kwa mwisho huu hapa mzigo ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la Hana Student. Mimi naitwa Puga MC, Man himself. Endelea kusimama na mimi kila wakati mradi kupata mizigo mikali na ya kutosha zaidi ndani ya hii channel inayokwenda kwa jina la Bonge Story. Au sio mwanangu? Simama na mimi kila wakati.
Bonge Story.